Habari za wakati huu, karibu tena, pasina shaka huko salama kabisa. Tumekutana tena hapa. Askofu Bagonza ameandika hapa kuhusu wasiojulikana. Unakumbuka jeshi la polisi Mbeya wametoa taarifa kwamba wao hawahusiki katika tukio la kupotea kwa Mdude. Kifupi tunasema kwamba Mdude ametekwa na watu wasiojulikana. Jeshi la polisi wao wamekana kuhusika regardless ya kwamba mashuhuda wanasema kwamba waliofika kumkamata Mdude, kumpiga vibaya na damu nyingi sana kuvuja katika mwili wake, wanasema walijitambulisha kama ni polisi. Lakini pia kuna video ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mzee ambaye watu hao walikuwa wakimfuata mzee huyo na kumtaka awaelekeze nyumbani kwa Mdude. Ameelezea, lakini pia amemtaja jina mpaka huyo polisi katika jeshi la polisi Mbeya anamfahamu kabisa, lakini jeshi la polisi wao wamekana kuhusika, hivyo ametekwa na wasiojulikana. Askofu Bagonza ameandika, wasiojulikana wana nguvu. Rafiki yangu mmoja huwa anaanza na sitanii, mimi naanza na tuache utani. Kiukweli wasiojulikana wana nguvu. Kwa nini? Moja, polisi hawajui na wameshindwa kuwabaini. Mbili, idara nyingine nyeti zimeshindwa na zimegwaya mbele ya hawa wasiojulikana. Kwa hiyo moja, usalama wa viongozi wetu umo hatarini. Ukiumwa na nyoka ndani ya nyumba yako kisha akapotelea humo ndani, huwezi kulala kwa amani. Ukilala humo basi una uhusiano na nyoka huyo au mbinu za kuishi naye. Tufanye nini? Jambo la pili, raia wote hasa wenye mdomo mdomo wako hatarini. Wasiojulikana wanapenda kushughulika na wenye mdomo mdomo. Simba akikosa nyama hula majani. Mabubu mjiandae, tufanye nini? Ushauri wa kipumbavu. Moja, huu ni mwaka wa uchaguzi, tuwapigie kura wasiojulikana wawe viongozi wetu, kwa sababu wana uwezo mkubwa kuliko wananchi na viongozi wao wote. Mbili, ujuzi walioonesha katika kuteka, kutesa, kujeruhi, kuua na kupoteza watu ni wa hali ya juu. Watapaisha maendeleo ya nchi tukiwachagua. Tuachane na akina michakato, tunajipanga, tumelichukua hili na tuko vizuri. Wasiojulikana wanaupiga mwingi. Tangu sasa tusiwalaumu waliotekwa, tusiwalaumu walioshindwa kuwabaini. Tukubali hawajulikani na wana nguvu kuliko chochote katika taifa hili. Hii imekaaje? Huu ni upumbavu wangu na wewe una wako. Hiki ndicho alichokiandika Askofu Bagonza. Watu wameandika hapa, comment ni nyingi sana. Huyu anasema polisi hawajui kwamba hawawajui na wameshindwa kubaini kwamba wameshindwa kuwabaini, lakini pia polisi jua ni hao hao, hawawezi wakajichunguza wao wenyewe. Lakini pia mwingine anasema kwamba itafikia kipindi mtu akisema ni polisi anakuhitaji au ametumwa kukufuata unakataa, maana kama wanaoteka wote wanajitambulisha ni polisi ni hatari sana, kwa kuwa hawajulikani. Basi ni vyema wakifika kwa mtu naye ajifanye hawajui na awatriti kwa kutokuwajua. Mistake of fact. Lakini pia mwingine anasema kwamba raia wote hasa wenye mdomo mdomo wako hatarini, wasiojulikana wanapenda kushughulika na wenye mdomo mdomo. Simba akikosa nyama hula majani, mabubu mjiandae. Mchawi akimaliza wa kuroga au kudhibitiwa kwa hilizi imara kwa majirani, vita huyohamishia nyumbani kwake. Yetu macho, acha tuwe mabubu, huenda ndiyo pona pona yetu. Naliacha kwako tuachie maoni yako kwa hiki alichokiandika Askofu Bagonza kuhusu wasiojulikana, lakini kubwa ni Mdude kuto kuonekana. Kiufupi ametekwa kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi. Kama wao hawajamshikilia basi ametekwa na watu wasiojulikana. Tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa habari mbalimbali.